Mshindani namba 1 ambaye ameshika nafasi ya kwanza, Haitebo, naomba tusimame ili anapokuja aliyekuwa ni nafasi ya kwanza ataanza kusalimia kutoka kwa shehe wake, lakini atakwenda kuchukua mkono mpaka kufika kwa mgeni rasmi na kupokea bahasha yake. Walillahi alhamdu. Nitaanza kumsoma aliyeshika nafasi ya tatu. Mgeni rasmi, naomba ushike bahasha ya mshindi namba 3 ambayo ipo hapo imejieleza, ndiyo hiyo. Atapewa na bahasha yake, lakini mshindi wa pili pia atapewa bahasha yake na mshindi wa kwanza atachukua bahasha yake. Namtaja mshindi wa kwanza si mwingine ni shekhati wetu, ustadhati wetu Yusra binti Thabit. Takbir!
Allah.
Takbir! Haijasikika vizuri. Takbir! Mashallah, ni binti mdogo lakini ni binti mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameshika nafasi ya kwanza katika maksi alama 90 ambazo anatakiwa kuwa nazo mshindi namba 1. Ameshika nafasi zenye maksi 90. Amepata kila kitu, sauti nzuri, kiraa kizuri, na hata pia hukumu zake ameweza kuzizingatia vilivyokuwa sawa sawa. Takbir! Naomba nimsome mshindi namba 2, Burak. Burak ameshika nafasi ya pili. Ameshika nafasi ya pili katika robo juzu, na maksi ama alama ambazo amezipata katika alama 90 ameweza kujivunia alama 60. Amepata alama 60. Takbir!
Allah.
Takbir! Naomba nimlete kwenu mshindi wetu wa tatu ambaye ameweza kushika nafasi ya tatu, naye si mwingine ni Salim Saleh. Salim Saleh ameweza kushika nafasi ya tatu kati ya washindani watano. Walillahi alhamdu. Takbir!
Allah.
Takbir! Huyu ameweza kujinyakulia alama 45 kati ya alama 90. Mashallah. Takbir! Takbir! Tuende kwenye nusu juzu. Waliohifadhi nusu juzu, nimlete kwenu aliyeshika nafasi ya kwanza ya kuweza kutufurahisha sote. Wa kwanza Fahim Mandemla. Fahim Mandemla. Takbir! Takbir! Huyu amekuwa mshindi namba 1 katika msabaka wa Qur'ani wa siku ya leo katika Madrasatu Ridha inayopatikana hapa Makoka. Mwenyezi Mungu akupe fahamu zilizokuwa sawa sawa na akuzidishie ilmu yenye manufaa duniani mpaka akhira. Lakini mshindi namba 2 si mwingine ni Salha Akili. Salha Akili naye ameweza kuwa mshindi namba 2. Takbir! Binti mdogo kabisa, mashallah, barakallahu fik. Huyu ameweza kushinda nafasi ya pili kati ya washindani 6 ambao wameweza kushiriki mashindano ya Qur'ani siku ya leo. Takbir! Nimlete kwenu aliyeshika nafasi ya tatu si mwingine ni Zuberi Songolo. Zuberi Songolo. Takbir! Takbir! Niwapende siri, hawa Wameweza kupata alama zilizokuwa sawa sawa, alama zilizofanana, alama ambazo zimeendana sambamba, hawajaachana hata kitu kimoja. Maksi 90 90 90, kila mmoja ameweza kujivunia hivyo. Takbir,
Allahu
takbir! Nimlete kwenu katika wale walioshinda nafasi ya kwanza katika juzu nzima mpaka akhira, umeweza kushiriki katika kushindana mashindano ya Qur'ani. Haijalishi umeshika nafasi ya 10 wala ya 20, lakini umesoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua nyingi tunakuombea. Aliyetufungia mkanda na aliyesema wote ingieni, alafu mimi nitahakikisha mnakuwa salama salmini. Nafunga milango na nafunga dimba la watu walioshiriki juzuu nzima, si mwingine Jumaa Yasin. Jumaa Yasin, popote ulipo, mashallah. Takbir, takbir! Ndugu zangu watukufu wa Islam, hao tuliowataja, haitebo mgeni rasmi, naomba mkae, nisiwasimamishe muda mrefu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hao ambao wameshiriki, haijalishi ameshika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu au ya 12, haijalishi, wala hatulizingatii sana hilo. Tunalizingatia mtoto wako, mwanao, mtoto wa jirani yako ameisoma Qur'ani, ameisoma Qur'ani, anaitetea Qur'ani, anailinda Qur'ani katika hali ya kushindana. Si sawa na yule ambaye mtoto wake yupo mtaani, yuvuta bangi, yutukana, yuacheza michezo ya kihuni, muda wote katuni, muda wote michezo ya hovyo, muda wote tamthilia zisizokuwa na maadili. Wallahi nimefurahi, wallahi nimefurahi, wallahi nimefurahi. Tuwaendeleze watoto wetu kuwahudhurisha madarisi hapa, wazidi kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa isiyo na mazungumzo marefu, nirudishe mikrofoni hii li Sheikhuna Sheikh Muhammad likay yakhruj Sheikhuna Manur. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Hongera bwana, umetendea haki mimbari. Umetendea haki bwana. Umetendea haki sana.
Tusali
Eh?
Muda ushaenda.
Swali.
Tusali, lakini muji utakuwa mdogo.
Eh?